Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mwamba mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja studio ambazo nataka kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya vita ya maneno inayoendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baina ya mwanadada OTF Marekani, bado tumzungumzia Mange Kimambi bwana na mzee mzima Omar Nyembo almaarufu kama Ommydimpoz bwana. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi bwana kuanzisha story ambayo kiukweli imekuwa ikizua mijadala mingi sana kutoka jamii na kutoboa siri juu ya chanzo cha utajiri wa bwana mkubwa Ommydimpoz na sababu ambayo inamfanya bwana mkubwa Ommydimpoz bana kula bata sana hivi sasa kwa mtandao jamii kuliko msanii yoyote yule wa kiume. Na hii ni kutokana na kauli ambazo amekuwa akizungumza baadhi ya mashabiki kutamani kuelewa chanzo cha utajiri wa mzee mzima Ommydimpoz, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao kiukweli wamekuwa kila bata sana kutoka jamii, na wengi wamemchunguza Ommydimpoz kutamani kufahamu ya kwamba nini ambacho kinamuingizia kipato Ommydimpoz, na watu wengi kubaki kutokuelewa kwamba kinachopelekea kusababisha Ommydimpoz bana kujipatia kipato. Sasa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok bana aliamua kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala na kuwasanua baadhi ya mashabiki kusema kwamba chanzo kikubwa cha utajiri wa Ommydimpoz hivi sasa ni kwamba Ommydimpoz bana aliuza kiungo cha mwili wake, japokuwa akikitaja ni kiungo kipi, lakini pia Ommydimpoz bana anasupport mapenzi ya jinsia moja. Ndio maana hivi sasa Ommydimpoz na Diamond ni miongoni mwa marafiki wakubwa sana, kwa sababu Diamond na pia ni wale wale, kwa maana kwamba naye pia amekuwa akisupport mapenzi ya jinsia moja, na ndio hayo ambayo amekuwa yakiwaingizia kipato. Hiyo ni siri ambayo alitoboa mwanadada Mange Kimambi na baadhi ya mashabiki kama vile kumuunga mkono kusema kwamba sio tu Diamond na Ommydimpoz, wasanii wengi wa kiume hivi sasa hapa nchini Tanzania wamekuwa wakiingia kwenye hilo wimbi, kwa maana kwamba wamekuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja. Ndio haya ambayo amekuwa yakiwaingizia kipato, kwa sababu unamuona msanii anaimba nyimbo za kawaida tu, lakini tunakuja kumuona na pesa nyingi sana, na inasadikika kwamba iko chama bwana cha kusupport mapenzi ya jinsia moja ndicho chama ambacho kinaongoza kuwa na pesa nyingi sana hivi sasa duniani, na ndio iko ambacho kimewafanya wasanii, wachezaji na watu maarufu kidunia kujipatia kipato kupitia hayo ambayo wamekuwa wakiyafanya, kwa maana kwamba wamekuwa wakipromote, kwa maana kwamba wanasupport mapenzi ya jinsia moja. Kwa kile ambacho mkizungumza mwanadada Mange Kimambi, kama vile walikiunga mkono vibaya za mashabiki na kusema kwamba kongole Mange Kimambi kwa ambacho mkizungumza ni kweli kabisa, bwana mkubwa Ommydimpoz na Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja, na sio hao tu, wasanii wengi wa kiume hapa nchini Tanzania, hata nje Tanzania wamekuwa wakisupport hayo, kwa sababu ndio ambao wamekuwa wakiwaingizia pesa nyingi mno. Sasa baada ya Mange Kimambi kutoboa hiyo siri, tuliona mzee mzima wa Ommydimpoz bana alimjibu Mange Kimambi kwa kusema kwamba kumbuka kuna stori nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kwamba sijui ameuza sehemu ya mwili wake, sijui ana support mapenzi ya jinsia moja, ni kitu ambacho sio cha kweli, na kusema kwamba yeye support mapenzi ya jinsia moja, lakini pia hajawahi kuuza kiungo cha mwili wake, ila kitu ambacho anakifanya ni kwamba amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kupambana kupitia muziki wake tokea ametoka kwenye ugonjwa, lakini pia amekuwa karibu sana na watu wenye pesa, na kusema kwamba kinachomfanya kuwa na pesa, kinachomfanya kumpa jeuri ni timu ambayo inamzunguka, kwa maana kwamba yote ina pesa, kwa sababu ukiangalia Ommydimpoz ana rafiki na bwana mkubwa GSM ambaye ni tajiri mkubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini pia ana ukaribu mkubwa sana na bwana mkubwa 001 ambaye pia ni tajiri all the way from Kenya, lakini vile vile yupo karibu sana bwana mkubwa Diamond, Alikiba na watu wengi mashuhuri wenye pesa. Kwa hiyo dhahiri la kwamba ndio inamfanya bwana mkubwa Ommydimpoz kuwa na pesa. Ni kauli ambayo alimwambia mwanadada Mange Kimambi mzee mzima Ommydimpoz kupitia kwenye moja ya posti ambayo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama vile kumjibu Mange Kimambi kwa kumwambia hayo, kwa maana kwamba chanzo kikubwa cha utajiri ni watu ambao wanamzunguka, lakini pia chanzo kikubwa cha kula bata ni kupambana, kwa maana kwamba amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kupambana kupitia muziki wake, na wala support mapenzi ya jinsia moja, na wala hana hizo mambo ambazo watu wamekuwa wakizifanya, lakini kama vile wanamsingizia hivi bwana mkubwa Ommydimpoz. Sasa baada ya Ommydimpoz kujibu haya bana, tumeona siku ya jana Mange Kimambi amemvaa tena bwana mkubwa Ommydimpoz, naye pia kumrushia kichambo na kumjibu juu ya kile ambacho amemjibu kusema kwamba sijui ya support mapenzi ya jinsia moja. Mange Kimambi amezungumza kupitia ukurasa wake wa TikTok baada ya kuruka live kusema kwamba Ommydimpoz umekuwa ukijitetea mara kadhaa kusema kwamba sijui support mapenzi ya jinsia moja. Itoshe tu kusema kwamba unayoyafanya unayafahamu wewe mwenyewe kwenye moyo wako na Mungu ambaye umekuwa ukimtumikia, lakini itoshe tu kusema kwamba Ommydimpoz ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja kwa muda mrefu, lakini pia umeuza sehemu ya mwili wako na ni kitu ambacho kipo wazi. Iko siku nitawaambia mashabiki kiungo gani ambacho umekiuza kwenye mwili wako, na kama kweli unacho akupeleke kwenye vipimo, upime public, upost kwa mtandao wa kijamii tuone kwamba ni kweli hicho kiungo unacho au la, kwa sababu nina habari yako Ndefu kabisa kukuhusu wewe. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba usikatae nisije nikakudhalilisha na kukuumbua kila mtu akafahamu hayo ambayo amekuwa akiyafanya, kwa sababu ninakufahamu vizuri kuliko wewe ambavyo unajifahamu. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kumtahadharisha hivi bwana mkubwa Ommydimpoz juu ya kile ambacho Ommydimpoz kama vile amekikataa hivi kusema kwamba support mapenzi ya jinsia moja, lakini pia hajawahi kuuza kiungo cha mwili wake kutokana na haya ambayo amekuwa kama vile Mange Kimambi anamchafua kwa mitandao ya kijamii na kuwafanya mashabiki kama vile nao pia kuamini kuhusiana na hiki ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya hii vita ambayo Mange Kimambi ameianzisha kumchafua bwana mkubwa Ommydimpoz na Ommydimpoz kumjibu siku ya juzi, na tumeona siku ya jana Mange Kimambi naye pia kumjibu pia Ommydimpoz na kumwambia kwamba ana mengi ambayo anayafahamu kumhusu Ommydimpoz. Kwa hiyo kama ataendelea kukataa juu hiki ambacho amekuwa akizungumza Mange Kimambi, basi kuna siku atawaambia mashabiki ni kiungo gani ambacho Ommydimpoz amekiuza, na kama itatokea kwamba atabisha, basi waende kupima public wa posti tuone kama ni kweli hicho kiungo anacho kweli kwa kupitia hivyo vipimo ambavyo watakavyoenda kupima. Kwa hiyo ni vita ambayo kiukweli kama vile imewashangaza sana baadhi ya mashabiki kusema kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya mwanadada Mange Kimambi na Ommydimpoz. Ommydimpoz amemfanyia nini Mange Kimambi? Lakini mashabiki wamezungumza kusema kwamba yeyote yule ambaye atakayekuwa karibu na bwana mkubwa Diamond, Mange Kimambi lazima awe adui yake, na hivi sasa tunamuona rafiki mkubwa wa Ommydimpoz ni bwana mkubwa Diamond, na mara kadhaa tumekuwa tukiona picha pamoja na video clip sehemu za starehe mbalimbali akionekana bwana mkubwa Ommydimpoz na bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinamfanya Mange Kimambi kumchukia Ommydimpoz na kuanza kutoboa siri zake, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakayempenda Mange ambaye yupo karibu na bwana mkubwa Diamond, kwa sababu Mange na Diamond ni mtu na adui yake kwa muda mrefu sana. Jambo ambalo kilikuwa limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, wewe mpenzi Faruba Media, nini ambacho unakiamini? Unahisi kwamba ni kweli Ommydimpoz ana support mapenzi ya jinsia moja, na unadhani kwamba ni kweli Ommydimpoz ameuza sehemu ya mwili wake ili aweze kujipatia kipato kuhusiana na hiki ambacho kizungumza mwanadada Mange Kimambi, na unaamini kwamba ni kweli siri ya utajiri wa bwana mkubwa Ommydimpoz ni kutokana na haya ambayo ameyazungumza mwanadada Mange Kimambi? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo vingine kale ambapo tunatenda hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.